So nyinyi pia karau wanawakazia muwape do.
Ndio.
Na sio kazi so najua watu ndio wako na dawa.
Unajua karao, sikiza. Hebu leta hapa. Ngoja. Unaona polisi? Polisi sio rafiki wa mtu. Akikushika, nasema polisi, serikali.
Ongea na sauti.
Polisi sio rafiki wa mtu. Akikushika hatia nini, hatia yake yenye imekushika ndio inakuweka ndani.
Ndani.
Hata akushike na bangi, akushike na pombe, hiyo kesi ndio anaenda kuandikia kotini.
Kotini. Na mnakuwa na bangi?
Bangi tunavuta, si tunakuanga na
Hiyo ni normal.
Oh.
tunavuta.
Hiyo siku hizi ni normal.
In case akushike kama
Eh. Eh.
amekupata nayo.
Kwa na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapa town hapa, nalala huko stage.
Oh, unalala stage ndio makao.
Ndio makao.
Oh.
Sasa nakujanga na bangaiza kidogo, nasaidia huyu mama hapa kidogo hapa nyuma.
Nimeona ukizunguka zunguka.
Namsaidia huyu, umeniona?
Nimekucheki.
Namsupply chakula kidogo, kama ako na kitu kidogo
Eh,
Anakupatia.
ananipatia. Hata kama ni chakula ananipatia, namletea maji. Ni hivyo tu tunasaidiana.
Eh, wazi wazi. Kazi gani nyingine unafanyanga?
Kazi nyingine nafanya, nabeba mzigo pale juu Aga Khan, hapo penye watu wanauza viatu. Si unajua hapo?
Eh.
Ha?
Eh.
Hapo pia nabangaiza kidogo, nabebea watu mzigo, ikifika jioni. Hata saa hii najua tu niko karibu kwenda.
Tunakuja town na ni hustle kidogo nipate bila anza kula kisha niregee kwa nyumba. Na kwa saa hizi vile corona imepanda imekuja hivi kupata hela ni ngumu.
ah.
Sasa inabidi tu ufanyie kazi ndogo ndogo. Mimi nafanyanga fundi mwingine hapo hivi kufungua mzigo, alafu ikifika jioni ananipatia shilingi 50. Hiyo naweza kusema
Unalipa aje nyumba?
nyumba naye nalipa shilingi 1,600.
Mhm.
Sasa unajua kuna rafiki yangu mwingine pia nilichukua tuishi naye, akaanza kuleta za ovyo, akaanza kuleta tu kazi ngumu ngumu. Sasa ikabidi kamwambia wewe sasa, wewe baki kwa hii nyumba, mimi wacha niende nikae na wife huko Bandani. Sasa huko ndo pale mimi nimeishi. Hata nakujanga tu asubuhi saa 12, kisa ikifika saa 1 ama saa 11 hivi ama na 2 naregea kwa nyumba.
Mm.
Ah, sawa wazi wazi.
Alafu niko na swali. Swali yangu ni hii. Wengi wenu hapa hamna mask, hamsumbuliwi?
Tunasumbuliwa.
Au mnasumbuliwa?
Ndio.
Tunasumbuliwa sana na mapolisi.
Eh.
Juu unajua ukishikwa bila hiyo mask. Ha?
Eh.
Kwa mfano niseme ushikwe bila hiyo, hauna mask mtu yeyote. Ha?
Eh.
Ha?
Eh.
Akuwe nani, akuwe nani? Eh?
Mm.
Mfano unapigwa ni elfu ngapi? 5,000.
Eh.
Na kama
Hii glue. Hii glue naona wengi wenu mnaitumia, si ndio?
Wacha nikushow sasa.
Niambie.
Sio kwa kupenda kwetu tutumie glue.
Yani swali yangu, ngoja niulize swali. Swali yangu ilikuwa hii glue inafanya nini? Mtu anasikia aje? Yani mbona mnaitumia sana?
Yeah, sasa nataka nikupatie proof yake.
Eh, ya.
Proof. Hii glue, hii game watu navuta.
Aha. Aha.
Sisi tunavuta. Ha? Tutumii sio kwa kupenda kwetu. Tunatumia saa nyingine unaweza kuwa na mawazo, stress inakuwa wazazi waliaga. Ha? Hii aya saa nyingine unaweza tumia hii glue. Saa nyingine ukilala hata kwa blanket, ukilala nje mvua inakunyeshea, ile umbu saa ile inakuja huwezi sikia kama inakuuma. Ha?
Oh, so in short hii glue inaleta joto.
Hey. In short, yani inaleta joto kwa mwili. Sasa hata kitu inaweza kufanya kitu kufanyikia, huwezi jua imekufanyikia, unaona? Sasa hii glue tunavuta, yani ni mbaya ndio, lakini inaharibu kifua.
Ni mbaya. Madhara yake ni kama inaharibu kifua.
Madhara yake ni kuharibu kifua.
Kama ambaye bangi. Maana wanasema bangi inaharibu kifua, bangi fegi.
Bangi nayo ni dawa.
Bangi nayo ina madhara.
Hiyo hiyo wanasema. Hiyo ni hao wanasema.
Sikiza, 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 hizi ni drugs.
Eh.
Drugs huwezi jua madhara yake. Unaweza jua madhara yake baadaye kama umeshatumia sana.
Ushatumia.
Alafu unaweza jua madhara yake baadaye kama kufa.
Umesha eh. Ha?
Kama umeshakufa.
Okay. Aha.
Ama saa ile umekudhuru sana, unaona ndio ili imekulemea, ndio ufanye nini? Uache.
Lakini kuacha kitu kama drugs umeshazoea, hata mtu akuambie sasa, hata huyu kijana mwenye amesimama hapo juu, sasa ukimnyang'anya hiyo gamu ni kama sasa umemnyang'anya blanketi yake, mtapigana mbaya vita.
Eh, lazima ilete vita.
Hata kuna kijana wetu rafiki yetu mwingine hapa alikufa juu ya gamu.
Hussein Golwena Hussein Hussein
Alikufa?
Eh, mwingine alidunga yeye na chupa hapo.
Golwena.
Oh.
Eh, walikuwa wanang'ang'ania tu gamu. Hii gamu ukinyang'anya huyu saa hii ni kama umemnyang'anya bahati yake, ni pesa eh, blanketi yake.
Pesa yake, blanketi yake.
Sasa ukijaribu tu kumnyang'anya hivi, sasa utaona vita yake itakuwa mbaya kuliko hata kitu yote. Atashika kitu yenye iko karibu na wewe, hata kama ni mawe atakupiga na.